Bwana, leo Charles, mimi nina maswali kwa ajili ya wananchi. Mimi ni mmoja wa watu ambao siwapendi wale wataalamu wa fedha wanasemaga kama una miaka 40 hujawekeza kwisha. Sasa sisi tuliochelewa kuwekeza wanatutia joto sana. Au mwingine anakuambia labda mtu ana miaka 20 tu ana hisa 100,000. Ujue vipato havipatani.
Yes.
Sasa yani unajiuliza kama ana nia kunisaidia, si bora aseme tu anza kidogo kidogo, au kama umechelewa eka kwa ukubwa huu. Sasa ni umri gani mtu kachelewa kuwekeza?
Hakuna kuchelewa.
Hakuna kuchelewa.
Hakuna kuchelewa.
Kwa nini right kuwachukia eh?
Sasa kwenye kuwachukia hapo inategemea pia, kwa sababu ujue kwenye mode of presentation kila mtu ana mode yake.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu ameamua kuchagua hiyo mode.
Mm.
Tunaweza tukasema labda ndo hook yake. Kama umechelewa hivi na hivi na hivi, kama una miaka 40 hivi, ili tu draw attention kwamba nimsikilize ili Gonja anataka kusemaje.
Aha. Eh. Okay.
Ingawa kwa sehemu nyingine sasa unakuta mtu anaogopa kwamba yani mwingine ana conclude kwamba mimi goodbye
Mm. Yaani hapa nimesha faili mimi.
nimeshafeli, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Lakini unakuta huyo mtu ana miaka 40.
Yeah.
Hilo la kwanza. La pili, hatujui Mungu anatuchukua lini.
Mm.
Anzia ulipo.
Mzee ulipo.
Yes. Sawa, tutasema tumekosea hapa na pale, lakini tukumbuke pia elimu ya fedha Tanzania imechangamka miaka mitatu hii.
Mm. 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 Kweli. Kweli kabisa.
Yes. Huko nyuma tulikuwa tunajipigia sisi wenyewe kwamba unajua kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, unaita watu wanakuja, mnakaa mnazungumza.
Mm.
Sasa hivi namba ya watu wanaozungumzia fedha inaongezeka kila siku,
Kila siku eh.
na kwa msaada pia wa mitandao ya kijamii imesaidia sana hiyo coverage.
Mm. Ongezeko. Mm.
Ehe. Lakini pia kitu kingine ambacho lazima pia sisi CFE tujipigie chapuo.
Mm.
Miaka ya nyuma ukifungua redio unasikia tu mambo ya michezo, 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 lakini sasa hivi utasikia habari za fedha, wekeza, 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 wekeza.
Mm. Yeah. Na uwekezaji. Yeah.
Kwa hiyo zile kelele zetu sasa zimefanya hata hizi mainstream media kuona kwamba kwani kuna nini huko, tuwe serious na sisi na hilo eneo.
Tuwe serious na sisi. Yeah.
Yes, kwa hiyo tunaenda hivyo.
Unasemaga Charles kwamba sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, ila kila mtu anaweza kuwa mwekezaji.
Yes. Naam.
Hebu tuidadavue kidogo hiyo.
Tuivunje vunje.
Eh.
Ninaposema biashara ninayorifaa mimi ni active business.
Mm. Mm.
Nimeenda kununua machungwa, nimeenda kuuza.
Mm.
Nimenunua sabuni, naenda kuuza.
Mm.
Hiyo sio ya kila mtu.
Kweli.
Sawa eh?
Kwa kweli.
Ehe, yani biashara bwana, kuna wakati unajikuta tu unatamani hata kupiga sijui ni mwano ile, kwamba pamekucha mpaka unafika saizi.
Ujifungie mahali.
Saizi sijui ni saa 10 nafikiri.
Eh.
Hujauza.
Yeah.
Na unakuta hiyo kitu wiki iliyopita ulikutana na hiyo situation ukauza labda siku hii, ukajikuta tumepata nauli.
Moja.
Umeamka wiki hii ukiamini mambo yanaenda kuwa mazuri, yamekuwa magumu zaidi kwenye biashara.
Mm, kweli.
Lakini kwenye ajira hakuko hivyo.
Mm.
Sasa tukija sasa kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji huo umewekeza kwenye vipande, si ndio?
Mm.
Kwenye hisa, kwenye hati fungani, kwenye majengo, si ndio? Wewe huko nyumbani unakula ugali wako, unajua kabisa tarehe fulani kuna gawio, au pesa yangu niliyowekeza kwenye vipande inaendelea kutengeneza faida kidogo kidogo.
Mm. Mm. Yeah.
Yes. Kwa hiyo narudi pale pale kwamba jiasesi wewe mwenyewe, tayari ni mtu mzima, unajiona unafiti kwenye biashara kwa maana ya active business.
Mm. Mm.
Kama unajiona hufiti, usipeleke hela.
Usipeleke hela kule.
Na kingine kibaya sasa, nikienda kwa ule upande wangu ambao mimi nauzungumzia karibu kila siku kwa wastaafu.
Mm.
Mtu amelipwa mafao milioni 70, milioni 100.
Mm.
Ile pesa akikaa nayo anaona hii ndani ya miezi miwili mitatu imeisha, anaingia kwenye biashara. Lakini swali ambalo huwa nawauliza, umeanza ajira ukiwa na miaka labda 25, leo una miaka 60, umewahi kuuza hata pipi
Mm. Mm. Kweli.
zaidi ya muda uliokuwa unauza kwa mwajiri?
Mm.
Anakwambia mimi sijafanya biashara yoyote. Mawili. Moja, kama unataka kuingia kwenye biashara usiingie miguu yote miwili. Yaani mimi sipendegi kona kona, straight, usiingie miguu yote miwili.
Usiingie miwili.
Kama hiyo biashara unayotaka kwenda kufanya, mtaji unahitajika milioni 50 kwa maana full, lakini inawezekana kuanza kwa milioni 5.
Yeah.
Anza na milioni 5,
Usiingie kichwa kichwa.
usiingie kichwa kichwa. Kwa nini? Lengo la kwanza liwe kutafuta uzoefu kwenye hiyo biashara.
Kwa hiyo jipe mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Uzuri wewe tunazungumza huko kwenye biashara, unajua kutengeneza jina kwenye biashara mpaka watu wakuelewe.
Oh, miaka 5.
Woi, na bado umeshatengeneza jina kama hivi tunavyoposti siku hizi, mtu anakuja tu kula na comment upupu.
Yeah.
Sasa una miaka 60, unajua sisi tunaweza tukaibeba kwa umri wetu.
Miaka 60 huwezi.
Miaka 60 huwezi, sababu mwisho wa siku unaingia profile ya huyo aliyo comment vibaya. Ukimwangalia na miaka 22, pumbavu. Si unanielewa?
Yeah.
Tofauti na sisi, mimi nitadharau, tunaendelea na maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuliangalia katika uwanja huo. Sasa mara nyingi wanatolea mfano wa wafuga kuku wa nyama. Wale kuku ni ndani ya wiki 3, wiki 4 wanaingia sokoni, si ndio? Sasa mtu ameshapigiwa hesabu kwenye calculator, ukiingiza kuku 1000 faida labda milioni 1.5. Kwa hiyo anasema Ligonja anasema nianze kidogo kidogo na kuku 100 au 200. Sasa kuku 100 au 200 faida laki, mpaka nipate milioni lini?
Sio leo.
Sio leo. Anachukua milioni 20 anaiweka kwenye kuku 1000. Kwa bahati mbaya wale kuku yeye hawajui.
Yeah.
Shughuli ya broiler sio ndogo.
Sio ndogo.
Kuna wakati unakuta baridi limechangamka, unabidi ulale bandani.
Kuna mtu aliniambia wakikosa chakula ukawacha muda mrefu wanawala wale wengine.
Haya, shughuli hiyo nyingine, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini pia wakifika ile wiki ya 3 kwenda ya 4, kama huna kwa kwenda kuuza, wanaendelea kula, bei ya sokoni ni ile ile.
Alafu na ulaji unaongezeka.
Yes. Kwa kuna hiyo shida ambayo ipo. Kwa hiyo kwa nini aanze kidogo kama anataka kufuga, kisha andaa eneo. Hata kama umejenga banda la kuku 1000, tengeneza partition, weka kuku 200, liwe darasa.
Ujifunze.
Yes, kwa sababu si ni wiki 3 mpaka 4.
Yeah.
Wakitoka safisha, weka kuku wengine 200. Wakati huo unafanya utafiti wa soko, naenda kuuza wapi?
Wapi? Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajipa awamu hizi 3, miezi 4 mpaka miezi 6, natafuta uzoefu, natafuta kujua breed nzuri iko wapi, chakula, soko.
3. Yeah.
Baada ya hapo sasa ingiza kuku 1000, tayari unawafahamu, uzoefu, kuliko umeingiza milioni 20 yote, unaamka asubuhi kuku 100 wamekufa.
Umeshakuwa na uzoefu.
Baada ya wiki umemwita daktari, kaja pale kacheki, amekwambia rekebisha hiki na hiki na hiki, umerekebisha.
We?
Anakuja siku nyingine unamwambia bwana 400 wamekufa, mpaka wanaingia sokoni wamebaki 50.
Hela haijarudi, hasara.
Ndio haijarudi, umepoteza. Yes. Tunashangaa tu, mbona huyu mama anaongea peke yake au huyu baba? Mimi nilikuwa mhasibu mimi. Kwa hiyo ndio mzigo umefanya nini? Umepotea. Kwa hiyo ni ile kukubali kukua kidogo kidogo. The same applies hata wakati uko kazini.
Yeah.
Hukuanza kuwa senior, ulianza huku mdogo.
Kapanda.
Yes, anza hivyo.
Chanzo kuna watu wanne.
Sawa.
Mtu wa kwanza ni mwajiriwa, mtu wa pili ni mstaafu, mtu wa tatu ni mmiliki wa biashara, mfanya biashara, mtu wa nne ni mtu wa nyumbani.
Sawa. Sawa. Yes.
So kuna mwajiriwa na kuna aliyestaafu, kuna mfanya biashara na kuna mtu wa nyumbani, mama wa nyumbani, baba wa nyumbani. Hawa watu ni mfuko gani mzuri au sehemu gani ya kuwekeza? Kwa sababu siku hizi tunaambiwa sehemu nyingi za kuwekeza, kuna kuwekeza kwenye hisa, kwenye sijui vipande, sijui na kadhalika kadhalika. Na sasa hivi washawishi wale wanaoshawishi sehemu za kuwekeza, wengine wanashawishi hawana data sahihi, wengine wanashawishi kwa sababu ni sehemu maarufu.
Shauri. Ewa. Sawa.
Sasa hawa watu wanne, sehemu gani mtu ana hela? Mfano tuanze na mtu kazini, ana take home ya milioni 1, mstaafu ana milioni 100, mafao milioni 100.
Sawa. Mafao yake.
Huyu mfanyabiashara ana kipato kizuri, lakini kinazunguka sana, na mtu yuko nyumbani. Ni mfuko mmoja au iko tofauti, na ipi mizuri kwa watu kuwekeza?
Sawa. Sasa kabla sija shauri wapi pazuri kuwekeza, tuiangalie katika muktadha ufuatao. Moja, risk appetite. Unajua kuna mtu nikimwambia Emi, wekeza kwenye hisa za kampuni fulani inafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Halafu kesho kutwa ile kampuni ikaanguka, Emi ananiua, si ndio?
Yeah, kwa kweli.
Kwa hiyo nitamuuliza kwanza, okay, wewe umesema unatamani kuwekeza kwenye hisa, hii milioni yako 3 ikipotea tutakuona na ili tabasamu, si ndio?
Daktari. Yeah.
Akisema niko tayari, wekeza. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ambayo inafundishwa sana, chukua 100, toa umri wako.
100 toa umri wako.
Yes, unachokipata ndicho ukigawa. Sasa hiki kinaenda kwenye hisa, Hiki kinaenda kwenye sehemu ambayo riski ya kupata hasara ni ndogo. Mfano 100 kutoa 40, tuseme umri wangu labda leo ni miaka 40, Unabaki 60.
Toa 60. Unabaki 60.
Kwa hiyo asilimia 60 ya milioni 1 kama ndo nataka kuingia kwenye uwekezaji, naipeleka kwenye hisa. Alafu asilimia 40 mawili niipeleke sehemu kama UTT au kwenye hati fungani, maeneo ambayo faida ni uhakika. Huku nakopeleka asilimia 60, faida inaweza ikawa kubwa sana au inaweza ikawa nila, lakini advantage nilionayo bado muda ninao wa kukimbizana. Nikichukua 100 nikatoa 60, tunaongelea mtu amestaafu sasa, inabaki 40. Yeye ile 40 kama ana hiyo appetite ya kuingia kwenye hisa, aipeleke kwenye hisa. 60 aipeleke kwenye hati fungani za serikali au sehemu kama UTT.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo lazima tuiangalie katika muktadha huu ili mwisho wa siku mtu anapofanya maamuzi anajua kabisa kwamba huku naweza nikavuna bingo au nikavunwa. Sitotoa mifano ya kampuni zilizopoteza hela za watu. Haya, kitu kingine sasa nije kwenye huyu, maana basi tumeshagusa ambaye ameajiriwa na mstaafu. Nije kwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara moja, pesa yake inazunguka kwenye bidhaa, vitu vya namna hiyo. Sasa ukijaribu kuangalia wale ambao mimi huwa napata bahati ya kukaa nao tunazungumza. Kuna ambao ukimwambia bwana wekeza sehemu kama kwenye hati fungani za serikali, labda miaka 20 utapata asilimia 13 kwa mwaka kama faida, ambapo ile kupona unapata mara mbili kwa mwaka kila miezi 6. Ukimtajia asilimia 13 ya milioni 100, yeye anapiga hesabu kwamba huu mzigo nikienda nao China, nikafunga mzigo nikuleta hapo, natengeneza milioni 100 nyingine.
Nyingine.
Which is not bad, si ndio? Lakini mimi huwa nawaambia hivi, hiyo milioni 100 umeshaenda nayo China mara ngapi? Ina maana kila ukienda unaenda na mzigo wako wote? Anaambia hapana, na milioni 50 ndani au benki na milioni 100. Naambia hiyo milioni 100 iliyoko benki, chukua milioni 80 iwekeze, milioni 20 ibaki kwa ajili ya emergency. Lengo ni nini? Yaani pesa isikae tu.
Yeah. Isikae ndani tu.
Isikae ndani. Sasa akichukua milioni 80 akiiwekeza, chukulia sehemu kama UTT, ana uhakika wa asilimia 1 kila mwezi ya ile milioni 80 ambayo ni 800,000. Sawa eh? Sasa kama frame yake analipa pia 700,000 au 800,000, tunaweza tukaipeleka kule number 1. Atasema mimi frame mwachana nayo hiyo, mwenyewe najua jinsi ninavyolipa. Mtoto wake anasoma labda ada kwa mwaka milioni 3. Ile milioni 80 tukichukua kila mwezi 800,000 mara 12 tunaongelea milioni 9 plus huko, si ndio?
Yeah.
Maanake kama ana watoto watatu ada milioni tatu tatu au 4, hiyo pesa anayotengeneza faida ya UTT tayari imeenda imelipa ada. Yeye huko anaendelea kufanya investment zingine na kuendelea kukua kwenye ile biashara yake, na kama kuna vingine anavyofanya anaendelea kukua. Kwa hiyo mtu anajaribu kuvunja vunja hivyo, akibuy idea anaenda anawekeza, lakini huwa nawapa angalizo. Mimi nimezungumza kama certified financial educator, mtoa elimu ya fedha ambaye nimethibitishwa. Wewe ni mtu mzima, nenda kajiridhishe kwamba Ligonja kasema BOT kuko hivi kwenye hati fungani, UTT kuko hivi, kwenye hisa kuko hivi, ukweli ukoje?
Jiridhishe.
Jiridhishe. Usije ukatoka tuna yale ambayo mimi nimekuambia, mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunavutana. Ukijiridhisha, weka pesa yako. Hiyo pia hata kwa wastaafu huwa nawaambia usiamini tu yale kwamba inawezekana mimi navutia kwangu au mimi kuna commission natafuna, si ndio?
Yeah.
Nenda kajiridhishe.
So somo kubwa Charles ni kwamba mtu ajiridhishe. So chukua somo hilo, jiridhishe. Ukisikia kuna uwekezaji mahali, ukisikia sehemu fulani inatoa asilimia kadhaa, kabla hujachukua maneno kwenye mitandao, nenda, we ni mtu mzima, nenda jiridhishe. Jamani, benki kuu ndo hivi, jamani, kampuni fulani inafanya hivi, jamani. Ukishajiridhisha ndo unatafuta sasa wataalamu wanakuguide. Charles, uwekezaji ni kama ujenzi. Ukikosa injinia wa ujenzi utajikuta umepanga tofali jikoni nyingi kuliko nyumba italega.
Yes.
Mifumo gani unatumia kuwaelekeza watu sasa kwenye kuwekeza? Mfano let's say mtu hana idea kabisa, process zile, ile process ya kumguide mtu, kwa sababu kuna watu pia wanatafuta wataalamu wa kuwaguide, kuwaongoza katika uwekezaji, kwa sababu watu wana mihemko, akishasikia hisa zimeshuka, anaweka nyumba bondi, anachukua hela anaenda kununua. Sasa kuna ile kama ulivyosema, Anguko, inaweza ikatokea anguko ukakuta nyumba umepoteza na hujapata faida. Ule mwongozo mzima unakuwagaje ili mtu ambaye labda ameajiriwa anafanya biashara ya juu sasa nikienda kwa Charles mwongozo wake utakuwa hivi. Unaweza ukatupitisha kidogo kwenye ule mwongozo hata juu juu eh.
Sawa. Moja, mtu akishapiga simu, sawa, tunachofanya tutaseti appointment, atakuja. So swala la kwanza, lengo lako ni nini kwenye uwekezaji?
Lengo lake.
Ehe, kwa sababu ukisema tu unajiwekezea wekezea bila malengo, mwisho wa siku sasa unaenda wapi? Ehe, kwa hiyo lazima tuulizane hivyo. So awe kwenye ajira, tutaulizana pia umebakiza miaka mingapi kustaafu? Au kama ni kijana sana nitamuuliza, bwana, wewe unataka kufanya kazi mpaka ufike umri wa kustaafu? Au unataka utengeneze portfolio ya milioni 200 ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 15, sawa? Kwa hiyo yeye atazungumza, alafu baadaye sasa mimi nitamtake through kutoka tusema kwamba ili lengo lako tuweze kulifikia kuna hatua moja, mbili, tatu, sawa?
Yeah, okay.
Sasa kuna wale ambao anakuja, mnazungumza, anaishia kwamba anaamini anaweza akajisimamia
yeye mwenyewe.
Kuna wale wengine anasema, mwalimu, mimi kwa kweli najifahamu, zikiingia
nakuwa sio mimi.
Inakuwa sio mimi, si ndio? Kuna watu wako hivyo, yani kuna mtu pesa zikiingia, huwa nawaambia hata kwenye hizo training huko kwamba kuna watu mko nao maofisini mnawafahamu, pesa ikiingia saa 2 tu anakwambia, "Wewe vipi, ushagonga chai?" Saa 2 asubuhi ndo kwanza mmeingia, na akiishiwa mnajua mpole, tumsifu Yesu Kristo, salamu alaikum.
Haongei.
Ah, wewe mwenzetu vipi?
Salamu alaikum vipi?
Eh, mbona mapema hivyo hatukuelewi, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo unamfahamu huyo mtu. Kwa hiyo sasa tunazungumza, mwisho wa siku unakuja unagundua tabia ya mtu ilivyo kwenye fedha. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunacho sana. Unajua tulio wengi hatujifahamu, tunakuaga na utulivu tukiwa na shilingi ngapi zimebaki mfukoni. Kwa hiyo unamwambia mtu wa mji, jiasesi wewe mwenyewe ukiwa na 100,000.
Ngoja tuwape hiyo challenge.
Yes.
Hebu jiasesi na uandike kwenye comment, wewe unapata utulivu ukiwa na shilingi ngapi mfukoni? Ila kweli ukifikiria ni kweli, kuna mtu akiwa na milioni 10 ashabadilisha jina lake, sio Shamsi Ramadhani, Monsieur Shamsi Ramadhani, je suis professeur.
Kama ni binti anaitwa Shani, ataitwa Chantel.
Chantel. Tena mwingine kama ni Emi anasema no, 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 ni Imi.
Pesa.
Hebu jiasesi na kwenye comment tuandikie pale, wewe utulivu unapatikana ukiwa na shilingi ngapi mfukoni? Tuendelee mwalimu.
Yes, kwa hiyo kuna hao wa hivyo, lakini kuna wale wengine ambao mshahara ukiingia anauvuta wote kwenye ATM anaweka mfukoni. So unakuta kibunda kimedunda hivi, yani kuna namna fulani mtu anaona sio ni prestige au namna gani. Sasa nini huwa kinawakuta? Labda anafanya kazi posta, anaishi Mbezi Beach. Mbezi Beach ni mbali sana, nimepeleka Tangi Bovu tu hapo, si ndio, eh? Huo mchakato wa kutoka posta mpaka Tangi Bovu anaweza akawa na vituo kama 10 hivi. So alikuwa na milioni mpaka afike nyumbani kabaki na 300,000. Akiangalia vile vitu amenunua anasema hiki nilinunua cha nini, hiki nilinunua cha nini? Hasa wanawake.
Okay.
Unaona eh? Au wengine anakwenda kufanya shopping ya 200,000 anabeba 500,000.
Why?
Kwamba kuna emergency ambazo zinatukuta zikizidi sana shilingi 50,000. Yaani imekimbia sana kwa mtu ambaye amepanda daladala au bajaji ya kuchangia. Ukitoka na gari hapa sasa, hiyo ni kesi nyingine, gari binafsi. Sasa unaponiambia mimi hata nikitoka napanda daladala nitabeba 500,000 kwa sababu ya dharura mbalimbali. Ukikanyaga machungwa, hutokanyaga machungwa ya milioni.
Hawezi.
1,000, 2,000 unalipa, unaondoka. Kwa hiyo sasa umebeba 500,000, unavyoenda kununua vya 200,000, kinachotokea kuna ile huwa unafundisha kwamba ukiingia kwa mfano supermarket kuna zile bidhaa ambazo zina, si ndio, eh? Itakuvutia tu, haikuwa kwenye plan, utainunua. Kwa hiyo huwa tukija tunaulizana maswali mengi kujua tabia na nini, mwisho wa siku naambia bwana, ili tuweze kwenda sawa, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
kujua tabia zake,
So unaweza ukatesti njia ya kwanza ikagoma, ukatesti njia ya pili ikagoma, njia ya tatu ikagoma. Kwa hiyo mnaweza mkawa na machaguo manne au matano, mwisho wa siku kuna moja linamfiti. Lakini pia kuna wengine ni wabishi by nature. Kuna njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwisho wa siku anasema, "Hey, mwalimu, cha kufia." Tena kama ameajiriwa ndo kabisa, Si nitapata mafao yangu? Mwalimu niache. Na wakati mimi nimeambia bwana, kwenye hii milioni 1 yako weka akiba au wekeza shilingi 50,000 tu. Naambia mwalimu niache. Wanaambia sawa, as long as mimi ulishalipa consultation fee yangu, hiyo ya kwako.
Hiyo ni ya kwako hayo.
Lakini kinachotokea sasa kwa baadhi, inaweza ikapita hata miaka 2, siku anakupigia simu, mwalimu, naona nazidi kupotea, kulikoni? Siendi kokote kwenye eneo la fedha. Basi njoo ofisini tukae tuzungumze. Mnakuja mnazungumza, unawaambia tutarudi tena kwenye njia zile zile pale ulipokimbia, tutarudi pale pale.
Pale mwanzo ulipokimbia.
Lakini sasa anapokuja mara nyingine, kama umeshapita mwaka au zaidi, maanake hata fee inaongezeka, sio kwamba ile fee ya tunaanza upya, tunaenda naye hivyo.
Tunaanza zero.
So nashukuru Mungu, mimi na watu zaidi ya 100 nawasimamia. Yaani kuna watu wana hela nyingi kuliko nilizonazo mimi, lakini walianza Kidogo sana.
kidogo sana.
Ile consistency, kila akipata naweka, kila akipata anajilipa. Yes, jilipe kwanza, Imesaidia wengi sana.
Jilipe kwanza. Kitabu by the way kipo hapa, kitabu cha Jilipe, hebu leta tukione hapa. Lakini pia kuna Mstaafu Forum.
Yes.
Ina program zipi kwa category, mfano binafsi, makundi? Hebu tupitishe kuhusu program za Mstaafu Forum kwanza. Maana kuna wengine wanafikiri tunazungumza na Charles. Charles bwana sio Charles peke yake. Charles yeye ni mwalimu mkufunzi, lakini pia ana platform inaitwa Mstaafu Forum. Kitabu cha kwanza cha Kigoda cha Mstaafu ndo ilikuwa platform, ndo ilitengeneza platform, eh?
Yes.
Ya Mstaafu Forum. Kwa hiyo Mstaafu Forum ni platform inayosaidia watu kwenye kuwekeza sahihi kiufasaha, lakini pia kujiandaa na maisha ya baadaye. Kila mtu ana maisha ya baadaye. Kulingana na maelekezo ya Charles ni kwamba yeyote, mimi, wewe, umeajiriwa, umejiajiri, uko nyumbani, wewe ni mstaafu, umejiandaa vipi? Mstaafu Forum ina program zipi?
Tuna program mbalimbali, lakini ya kwanza tunafanya 101.
Okay.
Na hizo 101 sasa ziko katika pia naweza nikaweka category kwa maana kwamba kuna mtu anakuja individual, lakini kuna mtu tayari ana mwenza, wanaamua kuja wote, so tunakuwa na hizo couple session.
Kwa hiyo sasa hivi akiniletea ubishi nishajua pa kumpeleka. Maana kuna saa unampa mawazo, mamangu tuwekeze, kumbe kuna couple sessions, eh?
Session, yes. Tunakaa tunazungumza wote wawili kwa sababu kitu ambacho nimekiona, ukizungumza na mmoja akianza kutekeleza yale ambayo mmezungumza, kuna mwingine anasema sijapewa hela ya kusuka, kumbe kainunua hisa. Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo hivyo, so mkizungumza wote, mwisho wa siku wanachojenga ni kimoja, yani wanajenga nyumba moja.
Moja.
Sawa, eh? Tutazungumza pale, mtakubaliana kwamba bwana, miaka 10 ijayo angalau tuwe na milioni 300. Itapatikanaje? Tutapunguza hiki, tutapunguza hiki. Lakini pia huwa nawakumbusha, jamani, tunaishi mara hii moja, usije ukawekeza sana ukawa mnaishi kwa kula maharage kila siku.
Moja.
Wekeni kidogo kidogo, wekezeni kidogo kidogo, na maisha mengine yaendelee, si ndio? Kwa tuna hizo kwa ajili ya couples, lakini pia taasisi kama taasisi huwa wanatuita, tunakwenda kuzungumza na wafanyakazi wao. Na moja ya njia ambayo mimi nimekuwa nikishauri kwenye baadhi ya taasisi, ukimleta mtu mmoja aje kwenye mafunzo ya kujiandaa kustaafu, gharama yake inakwenda mpaka 850,000 kwa wiki. Sawa, eh? Lakini taasisi huwa wanakuwa na zile morning prayer labda kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara moja, ambapo inakutanisha wafanyakazi karibu wote. Na sasa hivi na hii teknolojia, mimi nimekuwa nikifanya hizi, naitwa labda Dar es Salaam, ofisi iko hapa, lakini kuna walioko Dodoma, Mwanza Ehe.
Wanashiriki na wao.
Kwa hiyo inawekwa screen kama hivi, wote wanashiriki lile darasa, ambapo unaweza ukakuta badala ya labda una watu watumishi 1,000, kama wote utawalipia 850,000, mzigo ni mkubwa sana, hutoweza.
Yeah, kweli.
Lakini mimi nimekuja pale nimeambiwa na mimi milioni 3 nitafanya hiyo session masaa 2 masaa 3 tumemaliza, naondoka. Kwa hiyo kuna zile ambazo nazifanya physical, kwa maana wameandaa wao wenyewe labda wa Morogoro au Dodoma, na kwenda nazungumza nao kwa maana ya kufundisha. Lakini kuna hizo ambazo watu wako sehemu tofauti, na kwenda pia kama ni ofisini kwao nafanya hizo kupitia Zoom na platform zingine, watu wanajifunza.
Wanajifunza.
Makanisa kwa maana ya nyumba za ibada, kuna ambao wananiita, bwana njoo tuzungumze, ndio nazungumza nao. Vikoba, SACCOS. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi watu wameshapata hizo taarifa Lakini kwenye social media tunazungumza in nutshell. Tukienda kule sasa, kwanza mtu anakuwa na room ya kuuliza pale pale, unamjibu, unasonga mbele.
Wow. Kwenye program hapo umezungumza, kuna by the way, kuna program kila tarehe 20 Chaza anakuwa hapa DUKAHURU anatufundisha masuala ya fedha, kujiandaa kustaafu na uwekezaji sahihi. Kila tarehe 20 ya mwezi utamkosa kote, utamkuta hapa hapa, na mwezi wa 8 tarehe 20 pia tunakuwa naye hapa. Sasa kabla hujafika mbali, kwa nini ujilipe kwanza kabla ya matumizi mengine? Ndio kitabu chako kimeandika hivyo.
Yes.
Kwa nini mtu ajilipe kwanza kabla ya matumizi mengine?
Mara nyingi tulio wengi, kama nimetengeneza faida kwenye biashara au nimelipwa mshahara, si ndio? Zile pesa tukizipokea huwa zinaenda kwenye vitu vingine kwanza, alafu sisi tunakuwa wa mwisho. Tunajisahau kwamba hili lijumba hili ndio lililosababisha hiyo milioni 1 ikapatikana. Hili lijumba sio kila siku litakuwa kwenye biashara au kwenye ajira. Kuna wakati litashindwa kuendelea na kile kitu, au imefika wakati natakiwa kutoka. Kwa hiyo kile nilichokuwa najilipa kwanza kabla ya kufanya hayo mengine ndicho kitachoendelea kunifanya mimi niendelee kupata ugali mezani. Sawa? Sasa umepata milioni 1, umeipeleka kwenye bili ya maji, umeme, chakula pale nyumbani, kodi ya nyumba, Ukajisahau wewe.
Watoto.
Shida ndio inaanzia hapo. Kwa nini? Ukijisahau wewe na kujiweka wa mwisho, huwa hakibaki kitu. Lakini ukakata shilingi 10,000, 50,000 au laki, ukaipeleka kule, automatic utajitune kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini hiki mbona sio cha lazima, utaachana nacho.
Kwa ni faida ya wengi, tumepata milioni 1, tunatoa labda 100,000.
Jilipe kwanza, 10%, yes.
Unajilipa. Hii 100,000 unaojilipa unaipeleka wapi?
Sasa hapo tunakuja kwenye account sasa. Tulio wengi tuna account hii ya benki.
Moja.
Sawa? Tunatakiwa kuwe na account, ukiweza uwe nazo tano, lakini uwe nazo angalau ngapi?
Tano. Tatu.
Tatu. Kama umeajiriwa, hii ya mshahara, ambapo tukifika kujilipa sasa, si ndio? Unatoa ile 10% inakuja loki baadaye.
Na Charles umesema account mtu anazo at least tano.
Yani maximum tano.
Tano. Okay.
Kibongobongo tano, lakini wengi wetu tuna akaunti moja ya mshahara.
Moja.
Sawa? Sasa mshahara ukiingia kwenye hiyo akaunti, fungua akaunti ya pili kwa ajili ya kuweka akiba. Sasa ile unayojilipa ile 10% ile, maanake utaamua either 5% uiweke kwenye hiyo akaunti ya akiba kwa ajili ya vitu mbalimbali, dharura mbalimbali, si ndio? Fungua akaunti inayofuata kwa ajili ya uwekezaji. Sasa hapo ndo utaamua either ufungue kwenye mifuko ya uwekezaji ya pamoja au kama utakuwa unawekeza kwenye hisa ni wewe ya pili. Ya tatu, ndugu zangu Wachaga kila mwisho wa mwaka wanaenda nyumbani kwa ajili ya holiday na nini, mtu anaweza akaamua kuwa na hiyo account special kwa ajili hiyo. Alafu ya tano, wengine ya kula bata. Kuna watu wako hivyo. Unaona? Sasa wewe kwa nguvu zako na kipato chako unaweza kusema bwana, mimi nitakuwa nazo tatu tu.
Tu.
Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi ukijaribu kuangalia hizi taarifa au kelele za kuwekeza kwenye hisa zimekuwa moto sana, lakini wengi ambao wanaingia kuwekeza kwenye hisa, kuna hiki kitu anakifanya, inawezekana kwa kutojua au ni mihemko, sijui.
Sana sana.
Mtaji wangu shilingi 50,000, nanunua hisa za kampuni tatu au nne, kwa hiyo pale 5,000, pale 10,000, pale 20,000.
Tatu.
Haiendi hivyo. Ndio maana tunarudi kule kwenye malengo kwamba kwa nini usichague kampuni hii moja, kwamba mimi nataka niimiliki kampuni kwa 1% au nahitaji kuwa na hii hisa za hii kampuni 100,000.
Moja.
Kwa hiyo unaweka nguvu kwenye ile kampuni, hata ikitokea umenunua sehemu nyingine, lakini sio kwa ukubwa huo, nguvu nyingi unaiweka huko.
Nguvu za nyingi iko huko.
Kwa nini? Umestudy ile kampuni inafanya vizuri, unasema bwana, mimi liwake jua inyeshe mvua, nitaweka hela zangu hapa.
Hapa.
Sawa eh? Kwa hiyo lazima tukubaliane na hicho ili mwisho wa siku tuweze kuona impact ya kile ambacho tunakiwekeza. Na sivyo umeweka shilingi 50 50 huko, mwisho wa siku muda wa gawio unafika unakuta umepata 1,500.
Kweli.
Hello. Kwa hiyo concept ya kujilipa kwanza ni kutoa 10% unachokipata.
Ah, sio 10. Inategemea na package yako.
Mzigo wenyewe.
Kuna mwenye uwezo wa kutoa 5% ili asije akakwama. Mwenye uwezo wa 10, 20, 30. Sasa hapo tunaweza tukarudi pia nyuma. Kuna leo kijana ameingia kwenye ajira ana miaka 25. Kama ni wa kiume au wa kike, bado hana majukumu ya ndoa. Kwa hiyo maanake yuko peke yake.
Kutoa 5% tu.
Huyo sasa ndo atoe hata 40%.
Ah, kujilipa eh?
Kujilipa.
Oh, yes, yeah.
Sababu hana mambo mengi. Lakini tayari una mke, una watoto, kwa vyovyote lazima utapunguza. Unahitaji labda kodi ya nyumba, ada ya mtoto, mle wote wawili watatu labda pale ndani. Hii kitu lazima itakukaba kwa mishahara iliyo mingi. Sawa eh? Kwa hiyo lazima ucheze hivyo kwamba kuna wakati labda kama tukeka fursa utaweka kubwa zaidi. Kuna wakati unaona ni ule ule mshahara unastiki labda kwenye 5% au 10%. Msingi wa kwanza wa kitabu hiki ni kukujengea pia tabia.
Tabia. Okay.
Ehe, kwamba kila kinachoingia wa kwanza ni mimi, akiba, uwekezaji, akiba, uwekezaji. Sasa kwa mtu ambaye hana majukumu ana advantage kubwa sana. Umeingia mshahara milioni 1, yeye anaamua kujilipa 300,000, 30%. Kama atakomaa miaka 3 haowi au kuolewa, ukifika wakati wa kuoa au kuolewa, unajikuta huyu mtu tayari ana milioni 30, 40. Akiolewa au akioa, akibahatika akapata mtoto, mtoto anaweza kujikuta anasomeshwa kwa faida inayotoka kwenye ule uwekezaji.
Yeah, kweli.
Unaona eh? Sasa wewe na mimi hapa tumeshachelewa, yani baadhi ya vitu tumechelewa.
Sisi tuko hapa.
Ehe, Sio mchezo, unaona?
Mbio zetu sio mchezo.
Kwa hiyo ndio maana nasema kama wakina Rocky wana nafasi kubwa sana ya kutengeneza portfolio nzuri Haijalishi analipwa shilingi ngapi, kiasi ninacholipwa ni kidogo, anza na 10,000.
mapema. Yeah. Wekeza hiyo.
Wekeza hiyo hiyo 10,000. Waswahili tunasema ndondondo
si chururu. Charles, kitabu cha Jilipe Kwanza hichi kiko online na kiko physical eh?
Yes.
Copy unaipata hapa DUKAHURU offices, lakini pia unaweza ukampigia Charles. Any program inayokuja Charles, program ama event au nini ambacho watu wanaweza wakashiriki?
Ndiyo programu yetu ya darasa letu ambalo tutalifanyia hapa tarehe 20 ya mwezi wa 8. Basi watu wa join tuweze kujifunza. Na uzuri madarasa yetu mara nyingi tunayafanya hapa. Wanakuja watu mchanganyiko. Wafanya biashara, Waajiriwa.
waajiriwa.
Unaona? Kwa hiyo kwa mfano kwa mwajiriwa ambaye anatamani kuingia kwenye biashara na sita, atamuona mfanyabiashara hapa. Watashare uzoefu.
Kweli.
Kwa hiyo unajikuta umeua ndege
wawili kwa jiwe Moja,
Kwa jiwe hili? Moja ndo advantage, lakini pia unatengeneza network na watu tofauti tofauti.
Network ni muhimu.
Lakini pia programu hii huwa tunaifanya physical and online. Kwa hiyo aliyoko Mwanza, Mbeya, wapi asije akasema ah, mnatutenga sisi wa mikoani. No, ingawa pia inabidi ndugu yangu tufanye mpango.
Tua.
Tangu tumesemaga tu hatujaendelea.
Tua bana. Kwanza kuna hii ya Rwanda.
Ya Rwanda sawa.
Kenya, Uganda, Rwanda.
Yes.
Baada ya hii tutarudia Mwanza.
Okay.
Alafu tutapita kitongoji kwa kitongoji mpaka tufike Dar.
Sasa mimi wakati wa kurudi nafikiri nitashuka Dar, nifanye kazi moja, nikimaliza nitarudi Tunarudi wote.
Wote Mwanza turudi wote. Tua lazima tutafanya kuwafikia watu.
Kikubwa uzima, yes.
Lakini msikose tarehe 20 ya mwezi wa 8 kuna darasa hapa. Tutakuwepo. Haya yalosemwa yote tutapewa sasa kwa hatua. Unajua shida ya mitandaoni huwa tunashiaga hivi Havitoshagi, lazima ukae hivi mambo yadadavuliwe na kadhalika.
kidogo sana.
Zaidi ya zaidi nashukuru sana kwa kutusikiliza. Charles Lugonja, ukiingia Instagram nenda kaandike Mstaafu Forum utamuona Charles. Maswali yote muulize DM, lakini namba yake ya simu iko hapa chini, unaweza kumpigia kwa issue yoyote ile. Zaidi zaidi, share video hii, usiache kuweka maoni yako, kitu unachokitaka ukisikia next time. Unataka Charles azungumzie nini, unataka muulize swali gani, uandike hapo, litamfikia moja kwa moja. Sisi tunaitwa DUKAHURU, let's all win. Until next time, au revoir.